Kwa majina naitwa Patrick Ernest Moshi, ni afisa michezo wa jiji la Dodoma. Lakini kipekee ni washukuru waandaji wa mashindano haya, chama cha bodaboda. Niombe kutoa rai kwa makundi mengine ikiwa kama mama ntilie na waanzishe mashindano kama haya. Kwa kweli tunaona Dodoma itakuwa kivingine kimichezo, kwa sababu hawa ni vijana na bado wataendelea kutumikia jiji letu la Dodoma. Niombe wachukue mashindano haya kuhakikisha usalama unakuwepo wanaposafirisha wateja wetu, tutumie ustaarabu na kufuata kanuni zilizofuatwa za barabarani. Kwa upande wa jiji la Dodoma, tumepokea mashindano haya kwa furaha kubwa, kwani ni limekuja muda mwafaka. Kwanza tuna mambo ya sensa, tuna mambo ya kupokea mwenge, na pia kwa kutumia fursa hii tutatoa elimu hizo ili watu wajiandikishe siku ya sensa. Lakini pia kwa upande wa jiji la Dodoma tunachukua fursa hii kama serikali kuhamasisha kwenye hivi michezo tutaweka mabanda ya kupima uviko 19 ambao pia bado hujaisha, kwa sababu ili tuwe na maendeleo lazima tuwe na watu ambao wana afya njema.
Kwa jina naitwa Mweri Hamsini, katibu wa chama cha mpira Dorefa mkoa wa Dodoma. Kubwa zaidi ya mashindano tumeyapokea katika mazingira mazuri na tumefarijika zaidi kuendelea kupata mashindano mbalimbali. Kama mlivyoona, kulikuwa kuna mashindano mengine ambayo yanaendelea pia na haya yanaendelea. Hii inaonekana jinsi gani sasa wadau wameitikia katika mazingira mazima ya kucheza mpira sasa ndani ya jiji ya Dodoma, na sisi kama chama tunasimamia hilo na kuwakaribisha wadau wengine mbali ya hawa waliokuwepo watu wa bodaboda na waji wengine, ili tuendelee sasa kuongeza vipaji na kukuza vipaji ndani ya mkoa wetu kwa ujumla. Kubwa zaidi tunachukulia katika mazingira ya uhamasishaji. Kwa hiyo tayari kama sisi viongozi, hichi kwetu kwanza tayari ni faida kubwa. La mimi kuwa kiongozi ni kuonekana mpira unachezwa. Hauwezi ukawa kiongozi wa mpira afu mpira uchezwe. Yaani hili tayari linanifanya mimi naye nionekane mbele ya maji ya jamii kwamba nasimamia kile nilichokiomba kwao. Kwa hiyo tunaomba na wengine wadau wajitokeze kwa wingi ili tuendelee kuboresha hili, tukuze vipaji za vijana wetu, kwa sababu mpira ni ajira. Kwa hiyo sehemu hii iwe sehemu sasa ya changamoto kwa vijana, waone kwamba ni eneo muhimu la kuweza kufanya vizuri ili waweze kupata ajira za kuweza kusaidia katika maisha, si kwamba tayari wabaki katika mazingira mengine. Kwanza nawasaidia vijana wetu wengi na matukio mengi mitaani yatapungua. Kama hivi unavyoona watu wamejaa viwanjani, hii inawasaidia watu baada ya kutoka kwenye majukumu mengine wanakuja kupata burudani, baada hapo wanarudi nyumbani kupumzika.
Kwa majina anaitwa Kenneth Matao Chimoti. Mimi ni mwenyekiti wa umoja wa madereva pikipiki maarufu kama bodaboda na bajaji, lakini kwa jina jema sana maarufu maafisa usafirishaji. Sisi kwa ujumla wake, kwanza mashindano haya ya hii ligi ya mabingwa ambayo ni boxer boda bora ligi ambayo yamekuja katika mkoa wetu wa Dodoma, tumeyapokea vizuri. Tumeyapokea vizuri kwa maana moja kwamba kwanza michezo ni afya, lakini pia yanaleta hamasa kubwa sana katika vijana wetu, namna ya kujenga mahusiano mazuri baina yao, kwa sababu mashindano haya yameshirikisha timu za maafisa usafirishaji wanaotokana na vituo vile wanavyopaki, na kupitia wao sasa tumepata hizi timu 32 ambazo ziko kwenye mfumo wa hii ligi ambayo imeanzishwa, ambayo imeanza leo hii tarehe ya 14 ya mwezi huu na inaisha tarehe 31 ya mwezi huu. Kwa hiyo sasa haya mashindano tumeyapokea vizuri kwa sababu ni mashindano mazuri ambayo yanatengeneza mahusiano baina ya maafisa usafirishaji wetu kutoka kwenye vituo mbalimbali, kwa sababu wametokana na vituo vingi sana katika maeneo mbalimbali, na ndio maana tunayafurahia, na sio tu kwamba yanaleta mahusiano, lakini kupitia hii ligi watapatikana wachezaji wazuri ambao kimsingi watanufaika sana katika habari ya michezo, kwa sababu michezo ni ajira kabisa, hilo linafahamika, liko wazi. Kwa hiyo kupitia hii ligi watapatikana wachezaji wazuri ambao wengine baada ya hii ligi wanaweza wakacheza hata ligi zingine. Kwa hiyo ni moja ya faida kubwa ambazo tunaamini kabisa kwamba hawa maafisa usafirishaji, madereva wetu kupitia umoja wetu wa Umapido kwamba watanufaika nayo. Kwa hiyo tumepokea vizuri sisi watu wetu tulipokuwa tunaandaa hizi timu kwa kushirikiana na viongozi wao wa vituo, tumeweza kabisa tukiwa tunawapa elimu ya usalama barabarani, elimu ya usalama wao wenyewe pia na abiria ambao wanawabeba, Kwa hiyo wanapata hizi elimu kila wakati, wanazipata kupitia vituo vyao, lakini pia kupitia yale makongamano ambayo tunayaandaa kama maafisa usafirishaji. Tunawakumbusha kwamba sisi ni watu muhimu sana, tunabeba watu wa namna nyingi. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kuweza hata kugundua mteja uliombeba kwamba ni mtu sahihi ama sio sahihi. Kwa hiyo sisi tunaweza kabisa, tukishirikiana kwa pamoja, tunaweza kuzalisha madereva wazuri ambao watakuwa na weledi mzuri kwa ajili ya usalama wao wenyewe mpaka kwa abiria wanaowabeba na mali zao.